E bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumeviona kwa DIAMOND Platnumz mwenyewe huwaga anasemaga kwamba wameingia kwenye mfumo, na hicho ndicho ambacho tunachokiona, kwa sababu DIAMOND amekuwa akifanya mambo mengi sana mazito, lakini pia amejaribu kufanya hit ambazo zimekuwa na ukaribiano mkubwa sana kwenye upande wa mafanikio. Nadhani utakuwa unakumbuka tokea alivyoachiaga Shuu, akaja na Komasava, akaja na Benga tena nyingine. Hivi karibuni tunakumbuka kwamba kuna nyimbo kama mbili hivi ambazo za DIAMOND Platnumz ambazo tumeona zikiwa zinafanyiwa challenges mpaka nje, na hivi karibuni amekuja tena na ngoma nyingine inaitwa Down. Umeona bwana eh? Sasa kuna video ambazo DIAMOND mwenyewe ameposti zikiwa zinaonyesha watu wakiwa wana have fun na nyimbo zake za zamani kama vile Shuu, ambayo ni moja kati ya nyimbo ambazo watu wengi sana walizipenda. Yaani kuna magoma fulani hivi ya mapiano ambayo DIAMOND akiachiaga uwaga yanaenda sana kimataifa. Sasa Shuu pia ni miongoni mwa nyimbo hizo, ukiachana na Komasava ambayo tunajua kwamba ni moja kati ya mega hits kutoka kwake DIAMOND Platnumz, basi Shuu nayo bado inafanya vizuri mpaka sasa hivi. Sasa kwa mujibu wa DIAMOND Platnumz, baada ya kuona kwamba Shuu watu bado wanaruka nayo, wana have fun, wana enjoy, ni kwamba ameweka ujumbe na akiwa anaonyesha watu hao wakiwa wana enjoy wimbo wake huo ambao alifanya na Shley Nkosi kutoka South Africa. Ngoma hiyo ya Shuu kuendelea kupendwa ni kwamba DIAMOND amekuja kuweka ujumbe mrefu sana, ameweka video then akaweka caption pale. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hapa kwa mujibu wa DIAMOND Platnumz amesema kwamba sanaa, ameweka post ya watu wakiwa wanacheza wimbo wake wa Shuu, na hii sio Tanzania actually, alafu akaandika kwamba bwana, sanaa ziko kwenye IQ nyingine kabisa, hivyo basi ukiona nimetoa wimbo wowote ule, wewe kaa tu kimya, hakikisha tu unafurahi, maana kuna kitu ambacho nilichokikusudia na muda wowote ule nitakufanya uwe proud, trust me. Alafu akaendelea kusema kwamba sibahatishi, ninajua ninachokifanya. Huyo ni DIAMOND Platnumz, anakwambia kwamba habahatishi na anakijua kile anachokifanya. Lakini hakuishia hapo, DIAMOND akasema kwamba talent exposure, mikakati, market study na fikra zangu kwenye soko la sanaa ziko kwenye level nyingine kabisa. Umeona eh? Akiwa anasisitiza tena kwa mara nyingine kwamba yeye habahatishi na anakijua kile anachokifanya. Kwa hiyo DIAMOND mwenyewe amekuwa very proud na jinsi ambavyo ngoma zake bado zinafanya vizuri mpaka leo hii. Ngoma zake sio Bablish, sio Big G kwamba anatoa leo baada ya miezi na miaka na sometimes bado ngoma zinaendelea kuchezeka nchi za watu. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hapa kuna page kibao zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo na hilo swala. Umeona bwana, mitandao ya kimataifa ikiwa inaonyesha jinsi gani ambavyo DIAMOND alivyokuwa successful. Umeona bwana, kwa hapo kuna page wamekuja wameripoti wakiwa wameandika kwamba bwana DIAMOND Platnumz ametumia ukurasa wake wa Instagram kuwapa mashabiki wake ujumbe mzito kuhusiana na siri ya mafanikio yake kwenye sanaa ya mziki wa Bongo Flava. Amemalizia pia kwa kusisitiza kuwa nawafanya nyie muwe proud, trust me, na sibahatishi na ninajua ninachokifanya, akionyesha jinsi ambavyo anavyojiamini na kuwa na umakini madhubuti katika kazi yake. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini ukiachana na hilo kuna malalamiko baadhi ya malalamiko kutoka kwake DIAMOND Platnumz ni kwa upande mwingine kabisa. Inasemekana kwamba bwana, katika mahojiano DIAMOND alisikia akisema kwamba bwana, mitandao ya kijamii inawapendelea sana wasanii wa Afrika Magharibi. Umeona, hiyo ni moja kati ya sababu au changamoto ambazo wasanii wetu huko Afrika Mashariki wamekuwa wakikutana nazo, ni hilo suala la kwamba wasanii kutoka Nigeria huko Ghana wamekuwa wakipendelewa zaidi katika mitandao ya kijamii ya kimataifa. Kwa hiyo hapa kuna page wamekuja wameandika kwa urefu zaidi wakiwa wamesema kwamba bwana, katika mahojiano na jarida la Billboard huko Marekani, msanii DIAMOND Platnumz kutoka Tanzania ametusanua mambo mbalimbali ikiwemo ujio wa albamu yake mpya, huku pia ametoa taarifa kuwa mitandao ya kimataifa inawapendelea zaidi wasanii wa Afrika ya Magharibi licha ya kuwazidi baadhi ya mafanikio wanayotamba nayo. Umeona bwana eh? Mambo hayo. Sasa kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza DIAMOND Platnumz kuthibitisha kwamba anajua anachokifanya, nataka kusomea baadhi ya comment ambazo zimejitokeza.
Haya, kuna mtu hapa amekuja kutoa ufafanuzi zaidi, ameandika kwamba bwana, ngoma za DIAMOND Platnumz ana target zaidi soko la nje, na hata akiimba Kiswahili lazima huo wimbo utakuwa na radha ambazo zinawapendeza na zinapasua anga, na hata yule asiyejua Kiswahili pia vile vile lazima ataelewa, atacheza ngoma hiyo. Jamani, genius wa mziki kiukweli, na yuko proud na lugha yake ya Kiswahili, na ndio maana anakitumia kwa ngoma zilizokuwa na target ya kwenda kimataifa. Umeona kuna mtu ameandika hivyo. Mwingine huyu hapa anasema kwamba bwana DIAMOND kiukweli yuko sahihi kabisa kwamba yeye anajua anachokifanya. Kwa sababu bwana, kama bado hujamwamini au hujaelewa alichokizungumza DIAMOND, njoo nikuandikie notes. Kwa sababu kwamba bwana kajibu kwa maumivu sana. Hakuna watu wenye msongo wa mawazo kama wasanii kwa hizi comment za watu mtandaoni. Kiukweli wasanii kazi wanayo. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba wasanii bwana wanapitia wakati mgumu sana kutokana na kwamba mashabiki zao sometimes huaga wanawadondosheaga madongo, wanawatukana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kime happen, lakini pia vile vile ni kwamba DIAMOND Platnumz ameonyesha jinsi gani ambavyo yeye habahatishi, yuko na target, yuko na strategies. Umeona bwana, ameshafanya researches na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo akitoa ngoma anajua kabisa kwamba hii amelenga soko gani, na anajua kabisa kwamba hii nitaipromote vipi, itaenda vipi na itawagusa watu aina gani. Umeona bwana. Kwa hiyo DIAMOND Platnumz bwana yuko very serious, na yeye mwenyewe pia anajua hilo analolifanya, na ameamua pia kuwa notify mashabiki zake wajue kabisa kwamba kila anavyotoa ngoma watu hawapaswi kabisa kulaumu, kwa sababu yeye anachofahamu ni kwamba anajitahidi kufanya kwamba wasanii wawe proud na mziki wao. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho DIAMOND Platnumz amekireveal kupitia ukurasa wake wa Instagram, which sio kitu kibaya, ni kitu kizuri na proof zinaonekana, kwa sababu hebu ufikiria Shu imetoka mnamo mwaka 2023 kama sikosei. Nyimbo ya Shu imetoka 2023. Sasa imagine miaka mitatu baadaye huko nje bado wanaendelea kubang nayo. Yaani hiyo ngoma ya Shu huko outside the country ya Tanzania watu wanaendelea kuenjoy. Bila shaka hapo utakuwa umepata glimpse kwamba jinsi gani ambavyo DIAMOND alikuwa ametarget soko hilo. Kwa hiyo anything can happen kwa DIAMOND. Sasa hivi ameshajua kama nilivyosema hapo awali wakati video inaanza kwamba yeye mwenyewe anasema kwamba ameingia kwenye mfumo na hiki ndicho ambacho tunachokiona. So at the end of the day, ukiwa kama mdau bwana, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe. Maana ukisubscribe bwana unakuwa wa kwanza kabisa kupata videos kutoka kwetu, unakuwa wa kwanza kabisa kupata updates kutoka kwetu hapa Trend TV. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.